Tumekaribishwa, tumetoka Dar es Salaam, bila shaka yalishatangulia matangazo ya ujio wetu kutoka jijini Dar es Salaam kuja jijini Dodoma. Wakati ninakuja Dodoma ya sasa ni tofauti na Dodoma ninayofahamu miaka ya nyuma. Kwanza kwa maendeleo, lakini pia kuna mabadiliko makubwa katika Dodoma hii tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo nawapongeza wenyeji wa Dodoma. Niwashukuru kwanza maaskofu na wachungaji ambao mmenikaribisha rasmi, tukianza na mratibu wetu wa maandalizi ya ukaribisho Mchungaji Charles Kanyika wa PAG, ambaye ndiye kupitia kwake amewakaribisha ninyi wengine. Huu ni mkutano maalum kwa vyombo vya habari kwa ajili ya ujio wangu Dodoma na ushirika ambao nakusudia kujenga na wakazi wa jiji la Dodoma. Naitwa Sylvester Gamanywa, mwangalizi mkuu wa Mission International kutoka Dar es Salaam, na pia kwa hivi sasa ujio wangu katika Dodoma ni kwa sababu Mungu ametimiza unabii wa marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alipotaka Dodoma uwe ni makao makuu ya Tanzania, na unabii huo umechukua muda mrefu kutimia na umekuja kutimia ghafla kwa kushtukiza katika serikali hii ya awamu ya tano, na ghafla nchi nzima inajua sasa Dodoma sio makao makuu hewa, ni makao makuu halisi. Na mimi nimekuja sio tu kuunga mkono juhudi hizo, lakini nimekuja kwa kushirikiana na makanisa yaliyoko jijini Dodoma. Pia tumtambulishe Roho Mtakatifu makao makuu jijini Dodoma kwa wakazi wa jiji la Dodoma. Kwa maneno mengine ni kwamba tunaweka wakfu mji wa Dodoma uwe chini ya uongozi na utawala wa Roho Mtakatifu. Sasa tunafanya fanyaje huo wakfu? Tunaufanya fanyaje huo wakfu? Tunaweka wekaje? Kwa sababu swala la Roho Mtakatifu ni swala la kiroho, inabidi liandaliwe na taasisi zenye mamlaka hiyo ya kuandaa, ambayo ni makanisa yaliyoko Dodoma. Na mimi nimekuja kwa kushirikiana na makanisa ya Dodoma kuweka wakfu mji wa Dodoma uwe chini ya uangalizi na usalama wa Roho Mtakatifu. Na kesho siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 usiku mpaka asubuhi tutakuwa na huo mkesha wa uimbaji, lakini utakaoambatana pia na dua za ujazo wa Roho Mtakatifu ambapo Roho Mtakatifu mwenyewe atakuwepo live kwa wote wale watakao kuwepo katika mkesha huo. Ninaposema Roho Mtakatifu kuwepo live, inaweza ikawa ni lugha ngeni kwa wengine, lakini kwa sisi ambao tumekuwa tukifanya huduma hizi kule Dar es Salaam, ukiuliza Dar es Salaam habari za Roho Mtakatifu atakwambia tumeshakutana naye live. Mwezi uliopita tulikwenda Mbeya, tulikuwa na kongamano la Roho Mtakatifu Mbeya. Ukikumbuka kwamba Mbeya ndio mahali ambapo Roho Mtakatifu alianzia katika uamsho wa watu wanaoamini katika Roho Mtakatifu mwaka wa 27. Hiyo ni kabla ya uhuru. Sehemu inaitwa Igale. Kwa hiyo kama ungeulizia mahali makao makuu ya Roho Mtakatifu kwa Tanzania yalikoanzia ni Igale, Mbeya. Lakini huko Mbeya huyo Roho Mtakatifu alibaki kuwa ni historia. Kwa hiyo tulikwenda kule kuzindua upya utendaji wa Roho Mtakatifu Igale. Na kabla tujaenda katika miji mingine, tumeona tuje Dodoma, makao makuu, kwa ajili ya kumtambulisha huyo Roho Mtakatifu. Sasa unaweza kusema anafananaje na anakujaje na anapatikanaje? Mwaliko ni kesho siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Kwa wale mtakaoweza kufika, mtaona kwa macho huyo Roho Mtakatifu anafananaje na anatendaje kazi. Lakini kabla ya kesho, ni muhimu nikaweka msingi wa ujumbe ambao unaongoza kwa ajili ya kuweka wakfu mji wa Dodoma. Najua tunatofautiana itikadi katika kutafsiri misamiati ya maneno haya ya kidini ya wakfu. Kwa unawekaje mji wakfu? Unawekwaje wakfu? Eneo la Sabasaba, na nadhani ndio kitambulisho kikubwa zaidi kwamba PAG. Pili, kuhusu kuwekwa wakfu Dodoma, toka ilipotangazwa rasmi watu kuhamia Dodoma, ninajua yamekuwepo. Kwanza, kila kanisa lina utaratibu wake wa kuombea. Najua maombezi yamefanyika na yataendelea kufanyika. Lakini staili ya mkesha wa kesho wa kuweka mji wa Dodoma wakfu, nina hakika haijafanyika, kwa sababu ingefanyika ningejua kwamba ni wakati ambapo ibada hiyo itakuwa ni kwa wale watakaokusanyika kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ili amani ya Kristo ambayo nimeizungumzia iweze kuwa ndani yao katika uhalisia wake. Wako maaskofu hapa na wachungaji wa makanisa tofauti ambao kwa pamoja na waamini walioko chini ya makanisa hayo watajumuika kwenye huo mkesha kesho. Na ndio maana tumelazimika kutumia media kwa wale ambao hawakupata taarifa wa madhehebu mengine na makanisa mengine, na hata wasiokuwa na imani katika dini lakini wanataka kumjua Mungu na waishi kwa amani katika mazingira ambayo tunaishi, hasa katika mji wa Dodoma. Wanakaribishwa. Tukio hili halijafanyika kwa kadri ninavyofahamu, ndio la kwanza kufanyika, Lakini kwa kanisa binafsi binafsi ninaamini wameshafanya hayo. Na neno kuweka wakfu, hatuweki wakfu majengo, hatuweki wakfu miti, nimesema wakazi wa mji wa Dodoma. Na wakfu huo unaozungumziwa ni wa kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na kukaribisha mwandishi kesho, usikose, kwa sababu ni muhimu sana ukapata story kesho ya huyo Roho Mtakatifu ni wa namna gani. Kwa hiyo kuwekwa wakfu hasa sio jambo jipya au jambo la ajabu, lakini maana yake ni kwa sababu ni makao makuu ya nchi yetu. Hapa ndipo maamuzi yanapofanyika. Bunge liko hapa sasa, na mamlaka ya serikali imehamia hapa. Hapa ni makao makuu ya chama tawala. Kwa hiyo tunachokifanya sisi hapa ni kuliamsha kanisa la jijini Dodoma, manake mmekwisha kuwepo kama wenyeji. Sasa amka, muwe makao makuu ya kanisa jijini Dodoma katika uwakilishi wa utendaji wa Roho Mtakatifu. Nikiwa na maana kwamba kila kanisa lina utawala wake na taratibu zake za kuendesha mambo, lakini kwa sababu tunatumia jina la Yesu na kwa sababu tunahubiri Injili ya Yesu Kristo, tukumbuke na tufahamu kwamba Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu, ambaye pasipo yeye hiyo Injili ya Yesu Kristo hatuwezi kuihubiri kwa usahihi. Lakini pia pasipo Roho Mtakatifu tutahubiri Injili butu, maneno tu na hadithi tu. Sasa sisi hatupaswi kuhubiri maneno na hadithi, tunapaswa kuhubiri uweza wa Mungu. Na uwezo wa Mungu sio uweza hewa, lazima udhihirike kwa matendo na watu waone. Tunatamani Dodoma, watu wakisikia habari za Dodoma watajua ni makao makuu ya nchi, lakini pia wajue kwamba kule ukienda Dodoma utakutana na nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani ijulikane hivyo. Ijulikane hivyo kwa sababu mahali ambapo Roho Mtakatifu anatenda kazi, maana yake hakutaharibika jambo.